Ahlan, ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena. Kipindi chako ni Arocho's Corner, Week 2 English Premier League. Na basi ndani ya kipindi kama kawa tuko watatu. Kushoto anaitwa Dennis Oliech. Man City mmeanza vizuri.
Niko salama.
Mechi ya kwanza ilikuwa poa?
Iko poa.
Asante.
Ligi bado changa.
Inaanza, ndio inaanza.
Next hii wiki tuko juu ya table bado.
Msemaji wa Arsenal mzee Mandevu, Jushman, 2-0 ilikuwa sawa?
Yes. Nilipredict clean sheet.
No, una hakika kwamba timu iko sawa?
Timu nejega.
Eh?
Timu nejega.
Na Kijaluo unasemaje?
Naam, mtazamaji, tunaangazia jumla ya mechi 6, Jumamosi mechi 4 na hatimaye Jumapili mechi 2. Taanza na wewe Dennis.
Yeah.
Brighton dhidi ya Manchester United. Mechi kadhaa kabla ya leo Manchester hamfungi Brighton.
Wewe Brighton wako form, ni walishinda the first game. So mi hiyo itaenda draw. Draw, draw first half, draw full game.
Draw first half, draw full game, anasema Dennis. Arsenal msemaji?
Manchester United walipolea katika tundu la sindano mechi yao ya ufunguzi.
But walipata alama 3.
But walipata alama 3.
Walipata alama 3 lakini walistruggle dhidi ya Ipswich. Wanaenda ugenini dhidi ya Brighton. Kwa hakika Brighton huwa inawasumbua. Ni mechi ambayo jinsi ambayo Dennis amesema sare. Mechi ambayo United ikijikakamua watapata sare, lakini nawaombea wachapwe.
Na mtazamaji, hao ni wana Man City na wana Arsenal wanasema mechi hiyo United anapoteza alama. Tusonge katika mechi ya pili, Man City na Ipswich. Sitasema nawe Dennis.
Mi siwezi sema na jeshi.
Nitaanza na Jushman.
Ipswich ole wao. Wanaenda kuchapwa kichapo cha mbwa kuingia msikiti.
Welcome.
He, 5 mtungi.
5 mtungi. Dennis,
Welcome, welcome. Watapigwa 5, welcome.
karibu.
Karibu, karibu.
Haya, Tottenham yuko nyumbani juu dhidi ya Everton. Huyu Everton, Tottenham pia mechi ya kwanza sare, inakuwaje Dennis?
Everton wanashinda, wako home. Everton home ni wabaya, watashinda. Tottenham watashinda home.
Jushman, Tottenham yuko nyumbani dhidi ya Everton.
Tottenham niliona mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Leicester hawakunifurahisha. Mechi hii wanaenda kumcheza na Everton, ni mechi ambayo mimi ubashiri kwangu naona itatoka draw, sare, licha ya kuwa itakuwa sare ya magoli.
Haya, late night match, Arsenal yuko ugenini dhidi ya Aston Villa. Jamani, last season kama kuna mechi ambayo ilimkosesha Arsenal usingizi ilikuwa ni Aston Villa.
Ni Aston Villa, yes.
Pale kwa Aston Villa ndiyo Arsenal alianza kuyumba yumba. Dennis.
Lose wali hapo Arsenal wana lose. Wana lose 1-0. Kichapo cha 1-0.
Jushman, mbona wasiwasi na kuingia?
Hakuna, sijaingia tumbo joto.
Ni watanisamea.
Lakini unakumbuka hapa ndio uliumia.
Hapo kama kuna timu ambayo msimu huu lazima tu revenge ni hiyo.
Hapo ndo lumia.
Game tunaenda kucheza nao ni game ambayo ndio ligi imeanza. Timu yetu bado iko bora. Ile wakati mwingine ni kama tulikuwa tunakosa steam tukapoteza ligi. Tunaenda ugenini, ni mechi ambayo utashinda 2-1.
2-1 anasema msemaji wa Arsenal. Na hatimaye Jumapili mechi mbili, Chelsea yuko ugenini dhidi ya Wolves. Amepoteza mechi ya kwanza. Mwenzako mwana London, Jushman.
Chelsea wanaenda ugenini. Licha ya kuwa Wolves wamemuuza Pedro Neto to Chelsea. Mechi hii last season Chelsea walipoteza mechi zote walicheza na Wolves. Mechi hii pia naona bado Chelsea inaenda kupoteza.
Dennis,
Mimi napea Chelsea kichwa. Chelsea wako poa, Chelsea wako form.
Wako away.
Haina shida, mimi napea Chelsea.
Wataumwa.
Chelsea anapata ushindi. Anasema Dennis kwamba Chelsea atatamba. Na mechi ya mwisho ambayo tunaangazia weekend hii katika ligi kule Uingereza, Liverpool yuko nyumbani dhidi ya Brentford. Dennis,
Liverpool win. Direct.
Liverpool kichwa.
Liverpool kichwa.
Jushman?
Nakubaliana na Dennis. Liverpool kidogo wakiwa wanacheza nyumbani huwa wanamakinika sana. Kule Kop End, mafans nini, kila kitu waiko sawa. Mechi ambayo Brentford itawapatia kazi lakini watashinda kama magoli 2-0.
Hatimaye yanayosalia ni wewe kuweza kuwekeza ndani ya mtandao mkubwa, mtandao bomba, mtandao ambao unakupatia odds za juu, mtandao wa OdiBets. Na kwa sasa OdiBets wanakupatia Omoka na EPL. Inamaanisha kwamba unajishindia zawadi kila siku. Zawadi ziwe ni simu, na basi ekeza shilingi 99 na zaidi katika mechi yoyote ya English Premier League na unaweza kujishindia zawadi hizo kocho kocho. Mega prize ya Toyota Noah ambayo inakuja kwako wewe ambaye utaweza kuwekeza ndani ya OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe. Mwah.